Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge jimbo la Kwela, amepokelewa kwa vifijo na nderemo katika tarafa ya Kipeta, kata ya Ilemba, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa ziara zake alizozifanya hivi punde mara baada ya kutoka bungeni katika bunge la bajeti. Katika msafara huo ameambatana na mkurugenzi mtendaji idara ya umwagiliaji kutoka Wizara ya Kilimo, ndugu Raymond Mndolwa, ambapo wamefanya mkutano wa hadhara na kuelezea wananchi juu ya mradi mkubwa wa umwagiliaji unaokwenda kutekelezwa katika kata ya Ilemba.
Fedha uliopita wakapata tathmini namna ya kujenga skimu, lakini mwaka huu na kipindi hiki wakaamua kwamba tusijenge skimu ambayo itakuwa ya muda mfupi tu kama ile skimu ya zamani. Serikali ikaamua kwamba kutokana na tatizo unalolieleza mbunge na ahadi aliyoitoa Mama Samia akiwa pale Muze anapoomba kura kwamba atafufua skimu hii ya Ilemba, wakaja kufanya upembuzi na wataalamu wakapeleka taarifa wizarani, wakachakata, wakaona watakuja kufanya skimu ambayo itaweza kuhudumia ekari 6,600 kwa wakati mmoja. Lakini skimu hiyo sio kama mifereji, tunajengwa bwawa kubwa. Bwawa hilo litaweza kutunza maji kwa wakati mmoja, atawaeleza wataalamu. Kwa wakati mmoja bwawa litaweza kutunza maji zaidi ya lita milioni ngapi, injinia? Milioni 3.5 kwa wakati mmoja lita za maji. Lakini kwenye skimu hiyo, kwenye mashamba zinaenda kujengwa barabara, ili watu wanapokwenda mashambani kuna barabara za kwenda ambazo barabara hizo zitakuwa kilomita 40.
Akieleza juu ya ujenzi wa mradi mkubwa wa skimu ya umwagiliaji kata Ilemba, ndugu Raymond Mndolwa amesema wapo kwenye hatua za mwisho za utekelezaji wa mradi huo na kumleta mkandarasi eneo la site na kazi ianze. Mradi huo utakaokuwa na uwezo wa kubeba lita milioni 3.5 na kuhudumia hekari zaidi ya 6,000 kwa wakati mmoja.
Tumekuja kuangalia mradi ambao umepangwa kutekelezwa mwaka 22/23. Mradi huu uko kwenye bajeti ya serikali ambayo imepitishwa mwezi mmoja uliopita. Ni mradi kati ya miradi mingine ambayo serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, imedhamiria kubadilisha maisha ya Watanzania wengi. Kama tunavyofahamu, Watanzania wengi zaidi ya asilimia 70-80 wanashiriki kilimo, na tunafahamu kabisa wamekuwa wanahangaika kulima kwa kilimo ambacho hakina uhakika. Sasa serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa serikali hii wameamua kuwekeza fedha nyingi kwenye kilimo cha umwagiliaji. Hongera kwa Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Wananchi wa tarafa wamepokea na kupongeza hatua hiyo inayofanywa na serikali na kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Sabasi Kenneth Titi. Kwangu mimi nimepokea vizuri taarifa ya skimu hii kwa sababu tulikuwa tunahangaika kabisa kwa ajili ya hiki kilimo chetu.
Nikiripoti kutoka habari jimboni leo, ndimi mtangazaji wako Asha Bernard Mfaume, Ukuu TV.